Za muungano zinaonekana dhahiri katika maeneo yafuatayo. Moja, kuimarisha ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, kudumisha udugu, umoja na amani kwa nchi zote mbili. Tatu, kudumisha uhusiano mwema na utamaduni wa pande zote za muungano. Nne, kubadilishana viongozi wa kitaifa. Tano, kuondosha usultani kwa upande wa Tanzania Zanzibar na ukabila kwa upande wa Tanzania bara. Ndugu wananchi, mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa 26 ya Tanzania bara. Mafanikio ya miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika mkoa wa Singida ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, ulinzi na usalama. Moja kati ya mambo 22 ya muungano ni swala la ulinzi na usalama. Katika mkoa wa Singida, swala la ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao ni kipaumbele cha kwanza. Mafanikio yaliyopatikana katika eneo hilo ni kwa kuwa na hali ya usalama wa wananchi ni shwari na mali zao zipo salama. Kudumisha undugu. Kufuatia kudumishwa kwa udugu wa damu miongoni mwa Tanzania, katika mkoa wa Singida wapo Wazanzibari wengi wanaoishi na kujumuika na wananchi wenzao wakazi wa asili ya mkoa wa Singida na kufanya kazi zao bila bugudha yoyote. Aidha, wakazi asili wa mkoa wa Singida wapo wanaoishi na kufanya shughuli katika visiwa vya Pemba na Unguja. Tatu, kuimarisha biashara. Urari wa biashara kati ya wafanyabiashara wa Zanzibari na wakazi wa Singida ni wa kupigiwa mfano, ambapo wapo wafanyabiashara wa mazao ya mashambani na mifugo wanauza mazao yao kwenye visiwa vya Unguja na Pemba, huku wenzao Zanzibari wakifanya biashara za bidhaa za viwandani kwenye eneo letu la mkoa wa Singida. Ndugu wananchi, muungano umechukua nafasi kubwa katika kuwaunganisha wananchi, kuimarisha mahusiano mazuri baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa, kijamii kwa lengo kujipatia maendeleo. Ni vyema tukatumia ipasavyo fursa zilizopo Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa kuleta maendeleo yatakayoinua hali ya uchumi wa Tanzania, ili tuweze kutumia vizuri fursa hii, na hatuna budi tuulinde, tuimarishe na kudumisha muungano wetu adimu, kwani dira ya maendeleo na mafanikio yetu. Sherehe za maadhimisho ya miaka 59 ya muungano katika mkoa wa Singida. Ndugu wananchi, mkoa wa Singida katika wiki ya maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya muungano umeweza kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo: moja, kufanya usafi katika maeneo yote ya mkoa wa Singida kwa kushirikisha jamii katika maeneo ya barabara kuu iendayo Mwanza, katika ofisi za serikali, taasisi mbalimbali.
Sisi katika wilaya ya Singida tumeanza tokea tarehe 20 tukiwa tunaadhimisha kwa shughuli mbalimbali zinazogusa jamii. Tumefanya shughuli za usafi katika maeneo mbalimbali, lakini pia ikiwepo soko letu lile la vitunguu. Tumezindua miradi mbalimbali. Tunakushukuru sana kuweza kutuzindua magari haya mawili ambayo tumefanya kazi hiyo leo. Lakini naomba nikuahidi hapa mbele yako, kabla ya mwezi wa 12 mwaka huu tunaleta magari mengine mawili tena. Zoezi hili la usafi kwetu litakuwa ni endelevu. Tunawashukuru sana wenzetu NMB kutuunga mkono na kutuletea vifaa vya kuweza kukusanyia taka. Sasa tunaingia kazini.
Ni wajibu nambari moja kuendelea kulinda muungano. Kwa vyovyote vile, anayesema kuna mtu anapinga muungano, huyo ni mjinga kabisa. Muungano wetu watu wote wanaupenda. Tukisema leo sisi tuboreshe muungano, na msimamo wetu juu ya muungano ni serikali tatu kama ilivyo Katika maoni ya wananchi kwenye rasimu ya Jaji Warioba. Nilipongeze sana jeshi la polisi mkoa wa Singida chini ya kamanda RPC kwa kuanza kukamata wahalifu kwa yale mauaji ya Manyoni. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata kabla wewe hujaja kwa muda mrefu, tumekuwa tukipiga kelele juu ya yale mauaji ya Manyoni.
Lakini kikubwa tumejifunza kwamba jamii kama jamii tunaweza kuitunza, kuiendeleza na kuitekeleza miradi yetu. Tunakushukuruni sana kwa ubunifu huo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla tujafika kwenye zoezi hili, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru kwa dhati kabisa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata fedha nyingi sana za miradi na mama yetu amekuwa mbunifu kugusa zile huduma muhimu za kijamii. Leo shughuli za kijamii ulizofanya, umeanza na kuchimba msingi wa shule mpya yenye mikondo miwili iliyokamilika kwa gharama ya shilingi milioni 493 na laki 4, na tuna shule mbili katika halmashauri, ukiachilia mbali madarasa lukuki tuliyoyapata kwa gharama ya bilioni 1 na milioni 700, lakini bado tumepata fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya madarasa mapya kwa shule kongwe. Tumepata shule kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa, tumejenga vyoo, lakini na upande wa sekondari muda mfupi uliopita tulipata shilingi bilioni 1 ambapo tumejenga madarasa mengi, tumeweza kupata fedha za kukarabati shule kongwe ya Mwenge na miradi mingi.